Nikiripoti moja kwa moja kutoka mkoani Kilimanjaro, ni mimi BM Live kutoka BMTV Live. Balozi wa Amani Mheshimiwa Dr. Goodluck Manga Abraham ampongeza Rais kwa uamuzi mzuri wa kuunda tume yenye kuleta tija katika taifa. Akizungumza na vijana zaidi ya 100 katika kijiji hicho cha Kiliamamba, wilaya ya Moshi Vijijini katika mkoa wa Kilimanjaro. Balozi wa Amani Tanzania chini ya Shirika la Amani Ulimwenguni yani UPF, Dr. Goodluck Abraham Manga pongeza sana Mheshimiwa Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda hiyo tume itakayoleta majibu chanya, itakayoondoa migogoro na kuleta majibu katika taifa.
Kwa
Mheshimiwa Dr. Goodluck Manga aliendelea kuhojiwa na vyombo vya habari huku akielezea kuhusiana na uzuri wa tume hiyo iliyoundwa na kusema kuwa sasa inaonyesha zaidi ya kwamba huko tunakoelekea tunaelekea kuzuri, kwa hakuna mwingine atakayetoka nje ya Tanzania na kuja kuipenda Tanzania kama wewe mwenyewe Mtanzania haujaipenda Tanzania. Tanzania yetu amani, amani huanzia nyumbani, wewe mwenyewe na familia, na baada ya hapo unasambaza upendo hata kwa majirani na kwingine. Yote ni kusababisha kueneza amani ya Tanzania. Afunguka Dr. Goodluck Manga akiwaeleza vijana hao kuwa wawe na amani ili mambo yawe sawa. Tume hii itatusaidia sana. Dr. Goodluck Manga ambaye pia ni kaimu mwenyekiti wa taifa United Peace Society of Tanzania, chombo kinachounganisha mabalozi wa amani nchini, kuwa na sauti moja.
Yani UPF, chini
Lakini alisisitiza sana Dr. Goodluck Manga kuwa amani ya Tanzania iko mikononi mwa Watanzania wenyewe. Aliendelea kusema Dr. Goodluck Manga kuwa hakuna mtu yeyote ambaye atatoka nje ya Tanzania kuja kutuletea amani. Tunapaswa sisi wenyewe tuwe ni chanzo cha kuleta amani ya Tanzania. Mheshimiwa Dr. Manga akiwa anahojiwa na vyombo vya habari aliendelea kutoa wito kwa wananchi kuwa tunachotakiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali na mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya. Dr. Manga aliendelea kusisitiza kuwa madawa ya kulevya imekuwa ni chanzo kikubwa cha kuharibu vijana na kuharibu amani katika mataifa mengi duniani.
Alini
Alizungumza na kusema hilo ni jukumu la kila Mtanzania kudhibiti madawa ya kulevya kikamilifu na kuhakikisha janga hilo linaondoka katika mataifa mengi ambayo yamekumbwa na tatizo hilo la madawa ya kulevya.
kuweza lina
Naam, kama vile ambavyo Mheshimiwa Manga akizungumza na vyombo vya habari.